Mimi si ule lady wa kukaa kwa mlango kungoja niletewe. At least huwa natafuta kusupport watoto wangu. So mwenye nitapata akuwe na mtoto, akuwe na watoto kama wawili ama mmoja, kwangu ni sawa. Tutaweka watoto pamoja na tuendelee kuishi. On my side, sipendi mtu wa kuhanyaanya. Sitaki mtu anakunywa pombe, sitaki mtu anavuta sigara. Then kama nitapata mtu, si ati nategemea mpaka nipewe ndio niweke kwa mfuko. Hapana, vitu mingi huwa najisimamia.
Kwa majina unaitwa nani?
Abola Khavere.
Khavere ni jina ya wapi?
Kakamega.
Kakamega. Uko na miaka ngapi?
Kuna 38 years.
Uko na 38 years. Hapa Nairobi unakaa wapi?
Dagoretti.
Unakaa Dagoretti. Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wasa wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejiona hapa na beautiful lady maze, alinbox ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua chape na show tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, mambo?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Abola Khavere.
Unaitwa Abola Khavere.
Yeah.
Khavere ni jina ya wapi?
Kakamega.
Kakamega. Wewe ni Mluya wa Kakamega? Kakamega side gani?
Shinyalu.
Wewe ni mse wa Shinyalu. Ehe, unajua Butere?
Butere nasikia sijafika huko.
Ehe, inafaa utembee huko bwana. Huko sasa ndio matajiri wanatokanga kwa kina Sentava. So Abola, uko na miaka ngapi?
Kuna 38 years.
Uko na 38 years. Ehe, hapa Nairobi unakaa wapi?
Dagoretti.
Unakaa Dagoretti. Dagoretti kona ama side?
Ndonyo.
Ndo?
Ndonyo.
Ndonyo. Ehe. Do you have maybe a kid?
Yes, I have kids.
Uko na watoto wangapi maybe?
Wawili.
Uko na watoto wawili. Vijana, wasichana?
Wasichana wadogo wawili.
Uko na wasichana wawili. Sasa fanya hivi Abola, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nimekuinbox kwa sababu nilikuwa na mtu tukaachana. So nimekuwa nikikaa maisha ya single. Naona ikikuwa ngumu, imekuwa ngumu, ndio maana nimeamua nilikuinbox, niliona video zako ili niweze kukutembelea nikaweze kupata mtu mwenye naweza ishi na yeye. Sio urafiki ila permanent. Yeah.
Ehe, uko single unataka mtu.
Nataka mtu.
Umekuwa single maybe for how long?
Nimekuwa single tangu nitoke kwa ndoa yangu ni miaka 2.
Miaka 2. Ehe, 2 years hapo Dago hakuna kajamaa kashaona tu unapita kakafanya asks.
Hapana, wenye wako wengi ni wachanga sana, ni young. Yeah.
Oh, vijana wengi ndio wanachangamka.
Ni young, sitaki mtu young.
Fanya hivi Abola, angalia hapo kwa kamera, ambia waseme hivi, in your last relationship nini ilifanyika, nini kesi ukipata mtu mwingine as repeat the same same mistake.
The last relationship alikuwa mzee mwenye alikuwa alinizidi umri kidogo, but ikawa ni mtu anapenda skirt sana. Anapenda skirt juu hata nikiingia kwa hiyo marriage nilikuwa kama mimi ni wa sita kuingia hapo, bado ikanishinda nikatoka. So up to now bado ako na wengine na wengine na wengine. So mi nikaamua kulea watoto wangu. Niko na watoto naendelea kulea, niko class 1 na class 2. Wasichana. So mimi sipendi mtu wa kuhanyaanya. Sitaki mtu anakunywa pombe, sitaki mtu anavuta sigara. Then kama nitapata mtu, I prefer ikuwe from maybe Nyanza, Western, Rift Valley. Yeah.
So ulikuwa bibi wa sita?
Kwa hiyo ndoa yeye kunioa mimi ni wa kuoa wakienda.
Oh, so ni ule mtu anaoa, alioa wa kwanza, akienda wa pili, wa tatu, na ni wengi sana, ukakuwa sita.
Anaoa. Wana tuna wote wako na watoto. Na
So kila mtu anaenda na watoto wake.
unaenda na watoto wako ujipange.
Haya, na anasaidianga maybe.
Hakuna usaidizi yoyote, napambana na hali yangu na watoto mimi mwenyewe. Yeah.
Oh, so apambana atumangi hata kakitu.
Hakuna mtu
Na aya, watoto uko hapa Nairobi ama wako ushago?
niko nao hapa Nairobi, mi ni yatima, wazazi wangu walikufa wote. So niko venye niko hivi. Yeah, na watoto wangu.
Wow. Fanya hivi Abola, angalia hapo kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Okay, ninataka mtu from 38 years to 50, akienda sana afike 50. Then nataka mtu mwenye ako God fearing, mwenye anapenda church, kwa sababu mimi ni mtu wa church. Then sipendi mtu wa kuargue, juu mkiargue wawili, mmoja asiporudi chini, unajua hiyo nyumba hata mnaweza leta maafa ile mbaya. So nataka mtu mwenye ako Humble, yes, hawezi kuwa humble, anaweza kuwa humble, but si humble kila kitu. Wakati kuna makosa, afadhali aniambie hiyo kosa kuliko kuficha. Then sipendi, mimi si ule lady wa kukaa kwa mlango kungoja niletewe. At least huwa natafuta kusupport watoto wangu. So mwenye nitapata, akuwe na mtoto, akuwe na watoto kama wawili ama mmoja, kwangu ni sawa. Tutaweka watoto pamoja na tuendelee kuishi. On my side as a family, siwezi sema niko na ndugu ama dada mwenye ataanza kuuliza mtu maswali because since wazazi wangu wakufe, naishi kama yatima. Ni mimi baba, ni mimi mama, na niko huyu hivyo. Sina mtu mwingine wa kusema atakuja kuinterfere na family. Nataka mtu mwenye ako serious, ambaye mwenye ako tayari kuniintroduce kwa watu wake. Mimi nitampeleka kwetu, na kwetu akifika, kitu ya kwanza yeye atapatana na makaburi. Makaburi ziko pale. Ni mtu wa kuchunga tu, anaangalianga hiyo boma ako pale, but nimefanya 1, 2, 3 in my life yenye siwezi sema, si ati nategemea mpaka nipewe ndio niweke kwa mfuko. Hapana, vitu mingi huwa najisimamia. Nilitaka tu ile at least ukiwa kwa nyumba unaweza fika mahali umeumia, unaumwa mahali, unaona huwezi ambia mtoto kuna venye naumia, kuna venye nasikia, na ni mtoto mdogo, labda uko na stress, hakuna venye hiyo stress itaisha. Na mimi sikunywi pombe, sijai kunywa pombe, ni kusikia nasikia tu. So mimi sijui mambo na out, kwenda out, sijui mambo na sijui kupelekwa wapi, kukunywa pombe nini. Hapana, niko tu hivyo. Yeah.
Guys, maze, unasikia venye Abel anasema, kama uko hapo nje, wewe ni jamaa, uko matured na una fit qualification zenye anasema, unataka ni connect na yeye, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava maze, nimeona Abel ameweza, ni connect na yeye. Nitamreach out, tuone venye kunaenda. So maybe any last word?
Naendelea tu kuomba Mungu nipate ule mtu mwenye ananifit. Wherever, hata kama ni baba ya watoto wangu ako mahali ananiona na atanisikia, atapatana na hizo video, penye imefika, yeye ame move on, na hata mi nataka ku move on. Since mimi ni mtoto yatima, sina mama na sina baba, siwezi endelea kuishi maisha inakaa hivyo. Na kwa maisha yangu hata nikipata relationship, sina ile ndugu anakuja kusimama nataka hivi, maana wakati niko na shida ama nimefika mwisho ama nimeumia, sina ndugu wala dada ule ananikaribia kunishughulikia. Ndio maana nimeamua nipate mtu ako serious. Wherever mtu ako serious mahali ako, niko tayari anytime, any day, akipatikana niko tayari. Si mambo ya kungoja, niko tayari. Ni kuvisit daktari the first thing, then mengine tutaongea tukiwa nje. Yeah.
Guys, maze, unasikia venye Abel anasema, kama uko hapo nje, Abel anaongea mature bana, hataki wale watu wa michezo, na pia Sentava Show pia hatutakangi wale watu wa kuleta michezo. Kama uko hapo nje umemature, unataka ni connect na yeye, nimepeana namba. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow. Thanks for watching, tunawapenda sana.